Ya mapenzi na kutengeneza maisha, kuna vitu inabidi uvumilie. Yaani nilichokigundua kwenye ndoa, ndugu ni tatizo.
Kwa nini umesisitiza mara nyingi ndugu ni tatizo Diva?
Wewe hujaona drama, alikuwa analeta drama. Yaani mtu mnaongea naye mnacheka, kesho anaenda kuleta drama kwa sababu tu kalipwa hela afanye interview au wanafungua fake accounts wanaongea ongea vitu vya ajabu. Yaani nilishangaa ndugu, mbona ajabu? I was telling Abdul, mbona ndugu zako watu wa ajabu ajabu? Lakini sio wote, ndugu zake wengine they are very nice, lakini wale waliokuwa wanatakaga attention ambao pia walikuwa wamejuana nao hawana undugu wa hivyo. Drama ametengeneza ila ameshindwa, kwa sababu sisi wenyewe tuna msimamo tukaamua to stick. So mimi nilimwambia kabisa bana, everyone has to leave, waondoke, tukae wenyewe.
Na nyinyi mnapendana.
Na toka tumekaa wenyewe hamna mambo. Kama mtu anakuja, karibuni mje mtembee wiki, mwezi, muondoke, mtuache wenyewe.
Kwa hiyo hao ndugu wameleta matatizo.
Walikuwa wanaleta drama, mimi nilikuwa naona wanaleta drama. Mimi nilikuwa naona wanaleta drama kabisa kwa sababu sikuwa na mazoea nao hivyo. Kwa sababu mimi superstar, ninajua watu wanaotaka attention, unajua. So nikajiweka mbali.
Okay. Ulisema umeenda nani Magomeni ukawa umeenjoy maharage na chapati. Hiyo ilikuwa
Sana. Nitakupeleka kwa huyo babu anauza chapati na maharage ya hatari. Yes. Ila kule sio sehemu ambayo ningeweza kuishi.
Kwa nini?
Mimi nimezoea Masaki, Mikocheni, Mbezi Beach. Kuna siku niliamka nasikia mtu, kwanza I thought labda it's a radio, kumbe mtu anasutwa. Nikamwambia Abdu, Abdu, kaja. What is this? People are talking, naambia, dude, we need to leave this place. Tuhame kabisa, I don't want this place.
Sababu yale maneno anayozungumza ya nini, ya mapenzi, ya kubembeleza.
Wema. Ah, hapana. Mimi nimeitoa tukae sawa.
Kwa upande wako wewe unajiona mwanamke wa aina gani?
Wao ndo katika hiyo timu ya wahusika ndio watakaa mbele.
Mimi superstar. Mimi superstar, umeona nimeongezeka kidogo tu watu wanapiga kelele. Kwa vile wanapopiga kelele naona nimeongezeka inabidi nipungue. Lakini pia mimi ni mfanyakazi hard working. Mimi napenda sana kufanya kazi. Tu mimi mtoto wa kiume.
Kwa nini?
Sijui.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.